Ile stress na hata attack ulipatia baba yako, ameona afadhali hata asikae kwa hii dunia, heri aende apumzike. Ukajiona superstar. Video zako za nude zinasambazwa dunia mzima, Kenya mzima, ukajiona we ni superstar, mpaka ukaja hapo ukatusi watu ati "Don't compare me to your broke girlfriends." Ukatuonyesha vile unatumia latest iPhone, unaishi kwa mansion, unaendesha gari yako, uko na pesa. Ukatuambia per day unatengeza thousands of shillings, Kenya shillings. Sasa umekuja kutuwekea namba atuchangishiwe uende uzike baba yako. Pole, umepoteza baba yako mzazi. Kupoteza mzazi ni kitu chungu, lakini tulikuambia you are yet to see things. Bado hujaona mambo. Mkiambiwa watu wanawatumia mnafikiri ni mchezo. You are still young na utaona mambo mingi sana kwa life yako. Hii mambo yote umejiletea, my dear. Hii mambo yote wewe ndio umejiletea. Hii mambo yote umejiletea wewe mwenyewe. Wakati wasichana kwa community yako wanaletea Kenya heshima kwa kushinda medali za dhahabu, bronze huku akikimbia, wewe ulikuwa the first. Your community is very angry with you. Wako na hasira sana na wewe, na utaona soon. Usituletee hizo paybill zako na namba zako ati tukucha. Si uliita watu broke? Sasa watu broke watakuchangia nini? Wewe si ni tajiri?
Sherryl Gabriel unfortunately lost her late dad, and she went on social media seeking financial support to give him a befitting send off. Now, listen, and I want Kenyans to understand one thing. Even people with money saa zingine wanahitajigi msaada, okay? And I'm saying this as someone who has gone through the same thing. Yes, this, death comes unexpectedly. Death comes unexpectedly. So sometimes ndio unaweza ona hausi, lakini DJ anakuwaga na magigs, kwa hiyo hata hii burial hii pesa anaitisha ni ya nini? Even rich people wanachangishaga matanga. It's just something that happens, and at times that hiyo kuchangisha is also just coming together as a community just to help the family and say, "You know what, yes, you lost someone, we are condoling with you, here is a little something ya kusindikiza." But on the flip side, I want to talk to content creators and to tell them that the world does not forget. The world does not forget. Now, in the case of one Sherryl Gabriel, people went back to videos of her talking about how much money she earns and assumably calling other people broke girls. Okay? And we need to be very careful of what we put out on social media. Mimi naweza kuja hapa niseme mimi nakunywaga kila weekend natumia 100,000, nyinyi mwenye wezi tumia 100,000, wewe ni maskini. There is someone who will save that video. The day that I will need assistance is the day that person will now come and put it online. And I've seen even in a comment section, many people are saying, "No, no, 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 excuse me, I thought you called us brokies. Sasa sisi brokies ndo tena unakuja kuuliza msaada." So those two things you have to be very, very wary about. What you say on social media and what you post. One day might come and bite you.
And then today, did you see Sherryl Gabriel?
Yes. Hey.
She said that broke girls, I'm not your broke girlfriend.
Yeah, you know, there's a time she had unleashed a video after that.
The photos.
The photos, I imagine the video.
And the videos.
I mean, it was a bit exposing of first nudity. And after people criticized her on social media, she released a video much later saying that, don't compare me with your broke girlfriends. I earn a lot from endorsements, and all these companies have been paying me a lot of money. But something happened. Unfortunately, she announced the passing of her dad. And she wants to give the dad a befitting send off. But now, the big elephant in the room was the question and the post that she shared, urging her fans to contribute so that she can give the dad a befitting send off. But wewe, The wrath of netizens.
Where? Kenyans. They are saying, you told us you are not a broke girlfriend.
Yes. Yes. Yeah.
So what has happened?
And this is just weeks ago. No, it's not a long to long time ago.
Yes.
So after she claimed to be earning in excess of half a million shillings monthly from brand deals and begged not to be compared to broke girls, a section of Kenyans on social media have now turned against her after she publicly sought financial support to give her late dad. And I'm telling you, hey, watu wameongea. You know the way the wrath of netizens can actually crush you.
Yes.
This one, it will hit her hard. And of course, we condole with her and her family.
What does they say?
Sorry for the loss. But some of the comments on her page are saying that uza mansion, broke girlfriends wanaishi kwa single rooms.
Where? That's crazy.
Yeah. So others are saying we are broke girlfriends na umekuja kuomba msaada. You know, people can actually, people are not forget. You know, the internet does not forget.
Never.
And when you try to poke Kenyans and telling them that you have so much money, and then in time of need, you come and seek their support.
Yes. Tunakukumbusha.
That's when kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu. So people wanasema tumia hiyo 500 yenye ulilipwa every month. We are broke girlfriends. And I'm telling you, the comment section is just wild. It's definitely wild.
Why Kenyans are always very crazy. They always never tell a Kenyan that you have money.
Usiringe.
Don't tell them.
Just do it if you have a lot of money. Do you see the way Sonko flashes his money?
Yes.
Have you ever seen him ask for support?
No.
Yeye atatoa pesa yake ikishikwa na serikali, Anyamaze.
Anyamaze.
Ikirudi
At nini?
Atoe magari yake yote, maji wagon, mpaka mseme, what's going on here?
Yes. Yeah.
So if you don't want to face the wrath of Kenyans, be humble, stay humble.
Yes. Yeah.
That's the lesson.
And away from
Naendelea kuplay the video. Unaona if this person is earning over 800,000 per month, huyu ni mtu akiwa na matanga, sana sana matanga that does not touch her so much because the father was absent, amekuwa akistruggle na watoto wao peke yake. Then I think just 1 month salary from one of the brands would sort her out. 1 month from the one of the 1 month salary from one of the brands that she was having would sort her out. Again, like I said, why would you changa secretly? You don't gather with people where people are gathering to new to changa. Then you are coming back here. Then you are coming back here sitting on live and sasa unataka watu wakuje wakae na wewe. Kama unachanga chini ya maji, si you just do the same thing chini ya maji. Ambia watu wenye umekuwa ukiwachangia chini ya maji umepata shida. Mtu mwenye anatuma huu mtoto pesa tutakosana nayo. Sina pesa. Umesikia? So we una people are defending you. Oh, amekuwa akichanga chini ya maji. Amekuwa akituma pesa chini ya maji. But now what ni nini imekuwa kikufanya usiungane na watu wakati watu wanaungana kukiwa na matanga? Why do you always do your things in your corner as if now you are some stone that cannot get problems? Now you have a problem, now you are opening that live and sitting, you are waiting for people to come and gather with you, yet you don't gather with people. Sherryl, sit down and analyze yourself. Check whether to things that you are supposed to edit. Otherwise, pengine ulikuwa unachanga kweli chini ya maji. But now swali ni, why were you doing that? Watu wanakunukia or you don't want to associate yourself with people. Why? Why do you want us now? Why are now people blaming people for calling you out? Mbona unataka sasa watu wakuje wagathe? Si pia sisi tunataka kuassume tunakutumia chini ya maji. You organize with those people that you've been sending money to, ufanye chini ya maji. And this is a lesson to people that does not wenye waungani na watu wakati kuna kitu. And you are very famous on TikTok Kenya. That one is very, very wrong. The same father that you've been telling us is a deadbeat. Now umekuja, si hata si mtu mwenye amekutouch sana and ona venye imekupatia issue. Umekuja, you need money. If you want to come up, I can see very many requests. If you want to come up, andika up me. I don't want to up a person mwenye ako kwa shughuli zake. And guys, if you are here, heart me the host, and you can also play with the live goal. I will really, really appreciate.
So kwa hiyo mimi na Nyako umetu hapo hapa hatuna shughuli zetu ama?
Ah?
Umetu hapo mimi na Nyako hatuna shughuli.
Ati?
Si anataka kusikia maoni za watu wengine pia.
So huyo Maureen,
Sina, maybe there is a person that is disagreeing with what I'm saying. Nani Maureen, I'm not tapping you. With hiyo kitu yenye inakaa maji kando ya jina yako utaniangushia account. I'm not tapping you.
Kwani sasa sema chagua mpaka kupandisha na amesema
I'm not tapping. I'm not tapping her. No, si kuna watu wenye waliapiwa huko kwa solo ndugu ya Zaka akatoa nini? Wakatoa uchi yake.
Hey, walitoa uchi.
Akaonyeshana watu kuma hivi kwa live. Anakuja na account yenye iko na 10 followers, anakuangushia account yako.
Hey, Ururu.
Tunataka kuchangia deadbeat. A deadbeat unaweza enda kwa matanga yake, but by doing aje, unachukua hiyo mshahara yako ya mwisho wa mwezi, una fuel gari, unavaa nguo ya black. Unavaa nguo ya black, you drive yourself to the place, unakaa hapo, unachukua kakitambaa, unavaa goggles, unachukua kakitambaa, unafinyafinya nayo ninio macho wacha.
Ati achangangi pesa, umeenda umechimba, umechimba mpaka umekuja saa kuja kumcharaza mkufi sio wa kwao. Hujaombwa pesa, hujabuka change. Hata ukienda kuchanga utachoka 200. Hata kama sio wa kwenu, hata kama sio wa background ya kwao, ya ikuhusu. Sio pesa za kwako, sio pesa za kwenu, sio pesa za bibi yako, sio pesa za platform yako zinatoka.
Tulisema 2026 kila mtu apunguze advice na wache mambo ya watu, lakini mimi hii nayo nitaingilia kidogo tu, si kwa ndani sana. Jana nimeingia kwa live ya Sherryl Gabriella, alikuwa anachangiwa ya, na si vibaya kuchangiwa, hata mimi nilichangiwa wakati nilikuwa na shida and nika appreciate, but before nichangiwe kuna vitu nilisemanga na zikakwaza watu sana before sasa nikuje nichangiwe. I didn't know one day one time nitahitaji watu. Sikudhani siku moja nitahitaji watu. So before Gabriella achangiwe, alisimama kwa live fulani akasema akona brand zinamlipa pesa mingi, yeye ana make 100,000 monthly, 500 monthly and so that thing. Najua mnasema msikumbushe mtu alichokifanya hapo baadaye, maybe hakuwa anakijua. But kwa wewe unataka kujikuta kwa hii situation, mind your language, because mimi for now, right now I mind my own language so much. Nisikwaze kitu, niseme kitu itumiwe against me. Na ndio maana unasikiaga polisi akikushika anakuambia anything that you say it will be gonna use against you in the court of law. Sio court of law peke yake, hata hapa TikTok is a court of law. Nikaingia kwa comment section like what? What? Mtu alikuwa anatuambia anachanga anapata 500,000 monthly. Na sisi unataka pesa yetu shilingi 10 ya nini tukuchangishe mazishi ya baba yako? I was like, what? You should mind what you are saying to people. People is the watu ni pesa, watu ndio pesa. Ili kwa machache mimi naambia Gabriella pole pole kabisa kwa kufiwa na baba yako. Na Mungu akupatie roho nyepesi. Yeah. Have a great time. Na tujifunze.
Sababu ya Sherryl Gabriella alipass on. Pole sana kwa familia and may his soul rest in peace. And now lazima Wakenya wasimame na mrembo, unajua kawaida venye tunafanyanga, but then Wakenya naona wamejam sana na Sherryl. But haifai for me, naona haifai. Let's stand with our sister. But what I know is Sherryl kuna tu place mahali moja tu alikosea. You don't come on social media to post about how much you earn, telling people that the brands are paying you so well and even mentioning the figure. You quote the figures. You get the point. You know the video you're posting in a land kwa wale watu wanakusupport, and some of them are unemployed, some of them are looking for money, some of them are stressed, depressed, nini. But then you're just proving a point to them that you have money. Unaona hiyo upuzi yao wa GK, you have money. You see, after tena umepata problem, you'll still come back to the same people you're calling broke for them to stand with you. That's where sometimes you TikTokers ama Celebrities mna go wrong, mnaprovia watu mko na pesa, but still the same people unaita broke girlfriends actually are the same people unataka tena wakusaidie wasimame na wewe. That is so wrong. Watu msikuwe hivyo, msikuwe hivyo. Kitu ikikupata, just humble yourself. Like yani si lazima hata uanze kuprovia watu venye uko na pesa, venye brands zinakulipa, venye sijui nini, you know? Because shida ikikupata still Wakenya watakuambia enda kwa hizo brands zikusaidie. Sio kama mnapata hiyo point. Sina ubaya, mimi najaribu tu kuambia nyinyi celebrities na nyinyi TikTokers, you need to be humble. Be humble. These are the same same people wamewafollow. These are the same same people wamewafikisha mahali mumefika. But anyway, as Kenyans, we should not take that so personal hadi mnaanza kumtypia comment section yake vitu hazifai. Unapata your point? So let's stand with our sister. Kifo ni kitu iko, kifo ni kitu inapatanga mtu leo, kesho inapata mtu mwingine, hivyo, you know? So let's stand with our sister. Sio kama unapata hiyo point.
Wakenya, si mnakumbuka huu msichana hapa? Sasa huyu msichana wacheni niwape story yake. Kuna siku moja hapo, just like 1 month or 2 months ago, alitoa video yake na ikaleak. Sijui wenye walileak ni akina nani, yeye mwenyewe anawajua. Alikuwa ako ndede. Sasa wakati hiyo video ilisambaa huku, alikuja kuongelesha watu kwa mtandao vibaya, akawaambia, "You are broke girlfriends and boyfriends here outside." Imagine alikuja akatusi watu namna hiyo. Sasa budake amekuja mazee, akasafiri mazee, ameenda huku kusalimia bwana Sir God. Sasa Wakenya wakakumbuka hiyo maneno walikuwa wameambiwa na yeye. Na imagine alikuwa ameambia wasichana, yeye huwa ana make video moja, ana earn 250,000. Hiyo ni maneno yake alisema. Sasa Wakenya badala wamwambie pole, just imagine wamemwambia, "Wewe enda utengeneze video moja, niwachilie kwa mtandao, then hiyo collect hiyo pesa, then utaenda kushughulikia shughuli yako uko nayo huko nyumbani." Mazee, mimi nimecheka hiyo part. Enda tengeneza video moja, eka kwa mtandao, then utapata pesa huko ukajishughulikie. Hey! Kwani Wakenya nyinyi hamnanga huruma? Hata mi nasema, enda ukaunde video moja kwanza ukiwa dede zaidi, and then utapata do, uende ukajishughulikie. Wewe.
Sherryl Gabriel anakuja kwa mchango za watu. Mchango gani nimehost kwa hii TikTok? Ai, wacheni kufunika mambo. Ai. Hata huyo nani, huyo mwanaume anaitwa nani? Nimehost mchango wangapi? Usikuje kuniambia niende msijui niende ni mchango. Ai, how many people nimewahostia mchango kwa hii app? Sherryl Gabriel anakujaga? Ah, acheni hizo. Mashida kinapiga hodi kila siku. Hata mimi kesho mamangu aweza kufa. But tusaidiane watu pia. Watakuwa na si ati mkipata shida mnakuja kuhost mchango na msaidie kwa watu. Msikuje kuniandikia hapa. Sherryl Gabriel don't help people. Ushaona Sherryl Gabriel kwa mchango ya mtu yote? Guys, kama uko na influence kwa hii app and watu wameitana mchango, please go and help it out. Mimi nasema ukweli. Kila mtu, guys, shida iko kila mahali. Shida inagonga hodi. Shida inagonga hodi. Usikuja kwa live yangu, usije kuniambia ati niende nichangie Sherryl Gabriel. Nasema hivi, mimi nakuwa open with you guys. Sherryl Gabriel ushaona kwa mchango ya nani? Nimehost mchango wengi mingi kwa hii app. How many mchango nimehost kwa hii app? Ushaona Sherryl Gabriel? Ah ah, hata kama. Wacheni double standard. Wacheni double standard. Sherryl Gabriel doesn't help people. Ako na influence. Tangu nataka mchango hapa kwa hii app, sijawahi ona Sherryl Gabriel kwa guest ya mtu.
And then today, Did you see Sherryl Gabriel?
yes. Hey.
She said that broke girls, I'm not your broke girlfriend.
Yeah, you know, there's a time she had unleashed a video after that,
the photos, and the videos.
the photos, the Video.
Yeah.
I mean, it was a bit exposing of her nudity. And after people criticized her on social media, she released a video much later saying that, you know, don't compare me with your broke girlfriends.
I earn a lot from endorsements, and all these companies have been paying me a lot of money. But something happened. Unfortunately, she announced the passing of her dad, and she wants to give the dad a befitting send-off. But now, the big elephant in the room was the question and the post that she shared, urging her fans to contribute so that she can give the dad a befitting send-off. But wewe, The wrath of netizens.
Where? Kenyans. They are saying, you told us you are not a broke girlfriend.
Yes. Yeah.
So what has happened?
And this is just weeks ago. No, it's not a long time ago. So after she claimed to be earning in excess of half a million shillings monthly from brand deals and begged not to be compared to broke girls, a section of Kenyans on social media have now turned against her after she publicly sought financial support to give her late dad. And I'm telling you, hey, watu wameongea. You know the way the wrath of netizens can actually crush you.
Yes.
This one, it will hit her hard. And of course, we condole with her and her family.
What did they say?
Sorry for the loss. But some of the comments on her page are saying that uza mansion, broke girlfriends wanaishi kwa single rooms.
Where? That's crazy.
Yeah. So others are saying we are broke girlfriends na umekuja kuomba msaada. You know, people are not forget. You know, the internet does not forget.
Never.
And when you try to poke Kenyans and telling them that you have so much money, and then in time of need, you come and seek their support.
Tunakukumbusha.
That's when kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu. So people wanasema tumia hiyo 500 yenye ulilipwa every month. We are broke girlfriends. And I'm telling you, the comment section is just wild. It's definitely wild.
Why Kenyans are always very crazy. They always never tell a Kenyan that you have money.
Usiringe.
Don't tell them.
Just do it if you have a lot of money. Do you see the way Sonko flashes his money?
Yes.
Have you ever seen him ask for support?
No.
Yeye atatoa pesa yake ikishikwa na serikali, Anyamaze.
Anyamaze.
Ikirudi,
Nini?
Atoe magari yake yote, majiwagon, mpaka mseme, "Eh, what's going on here?" So if you don't want to face the wrath of Kenyans, be humble, stay humble. That's the lesson.
And away from